MUNALOVE ameamua kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anamkumbuka mwanaye ambaye aliweza kupoteza maisha katika mazingira ambayo Watanzania wengi waliumizwa sana na kifo cha mtoto huyo mdogo ambaye alikuwa ni kivutio kikubwa cha watu wengi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, MUNALOVE ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anamkumbuka mwanaye kwa kuposti picha nyingi sana za mtoto wake zikiwa zimeenda na caption ya maneno ambayo ni ya uchungu sana, na watu wengi wamejitokeza kuonyesha ni jinsi gani pia wameguswa na kile ambacho ameweza kukifanya. Kama unakumbuka, MUNALOVE aliweza kumpoteza mwanaye ambaye alienda kutibiwa huko Nairobi, na watu wengi walikuwa wamezusha maneno ya kwamba yeye ndio chanzo cha kifo cha mwanaye, na hivyo vitu vilisambaa sana kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na kikubwa zaidi ni kwamba watu walisema MUNALOVE alikuwa anatafuta pesa kupitia mwanaye. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ya kusikitisha yaliweza kutokea hapo katikati, baada na kabla ya kifo cha mtoto wake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama nilivyokuambia, ameweza kuposti picha nyingi sana na video clip nyingi sana zikimuonyesha mtoto wake, na ameonyesha ni jinsi gani ambavyo anasikitika kumpoteza mwanaye na anamkumbuka sana mwanaye, kwa sababu kila picha na kila video ambayo alikuwa anaposti alikuwa anaandika maneno ambayo yamewagusa watu wengi sana, na ukijaribu kupitia comment za watu ambao wamejaribu kuziona hizi picha, inaonyesha ni wazi kwamba Watanzania wengi waliguswa na hiki kitendo ambacho kiliweza kutokea. Sasa kuna baadhi pia ya watu ambao hata leo wameendelea kuporomosha maneno ambayo sio mazuri kwa MUNALOVE, na nimeona ni nguvu gani ambayo imeweza kuonyeshwa na Watanzania. Kweli kuna Watanzania ambao wameelimika na watu wengi pia wameweza kuonyesha positive ways katika kujibu zile comment ambazo watu walikuwa wana comment. Kuna baadhi ya watu wameongea vibaya sana kwenye comment ambazo picha za mtoto wa MUNALOVE zilikuwa zimepostiwa, na wengine wakasema kwamba kuna watu hawajui uchungu wa watoto, na wamemjia juu sana kijana ambaye aliweza, hatujui kama ni kijana au ni mzee, ambaye aliweza kucomment comment ambayo ilikuwa sio nzuri sana, na watu wameweza kumtukana sana kutokana na kile ambacho aliweza kucomment. Sasa mimi nataka uniambie hapo chini na wewe kupitia platform yetu hii ya YouTube, uniambie neno moja tu kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya mama ambaye amempoteza mwanaye MUNALOVE, ambaye bado inaonekana anamkumbuka sana mwanaye. Ila nikukumbushe tu usiache kusubscribe na pia kutana notification ili kuendelea kupata matukio yote ambayo sisi tunakuwa tunakuchambulia kila siku.